Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula.
Paula Masanja, Paula Kajala. Okay.
Paula bwana, naona yeye licha mambo yote haya kuwa yanaendelea, yeye bado anatoa majibu yake kisomi.
Okay. Mm.
E bwana, kwa sababu watu ni wengi sana wanazungumza, oh, mara huo mtoto huyu sijui ataachwa vibaya.
Sawa sawa.
Wengine wanasema sio ataachwa, ameshaachwa.
Hayupo tena kwenye system, ameshaondolewa.
Hayupo tena na kwenye system ya kwake na Rayvanny ameshaondolewa. Sasa hivi mtu ambaye kashikilia kiti ni Fahyma.
Okay. Okay.
Kwa kila mmoja anazungumza lake.
Mm.
Lakini asubuhi aliweza kuandika ujumbe gani uliokuwa?
Nani
Paula.
sio siku ya jana?
Siku ya jana alisemaje?
Mm. Alikuwa anasema kwamba alisema mwaka mkuja afu napotea. Matezo jumbe ni nyingi sana. Lakini nakumbuka alisema kwamba yeye alisema kwamba kuna watu yeye anaposema kwamba amebarikiwa hamaanishi kwamba ana mali na pesa, lakini amebarikiwa kwa sababu kuna watu wanamrushia maneno ili kuweza kumshtua, kumuumiza moyo wake, lakini yeye hayamgusi, hayamfikii kwa sababu Mungu amembariki.
Lakini ukiachilia hayamgusi. Umekumbuka hiyo.
Yeah.
Kidogo akili yako inatunza kumbukumbu ndugu yangu.
Ya, mimi sifanyagi ile mchezo michafu ambayo vijana wengi mnafanya. Ndio maana nakuwa nakumbuka baadhi ya vitu. Kwa sababu vijana wengi wanaweza kama umemwagiza hapo hapo nakwambia umeniambia nifuate nini? Simu au umeambia kanichukue pesa kwenye meza, unafika mle ndani.
Nasikia masturbation inamaliza sana kumbukumbu.
Ya, kwa hiyo unafika mle ndani, hivi ameniagiza hela au simu?
Kwa sababu ya master.
Umesema simu? Kwa hiyo vijana wengi wanakuwa wanafanya mambo kama hayo.
Lakini pia mama yake akamwambia kwamba bwana, si kila vita lazima upambane nayo.
Mm.
Sometime anasema amani ni bora kuliko ushindi.
Kwa hiyo itabidi sio kila vita lazima upambane, unataka kupigana, unamfurahisha nani? Sometimes amani ni bora kuliko ushindi. Unaweza kupata ushindi afu usiwe na amani. Bora Paula.
Kajala bwana akaja anali Paula bwana amekuja tena kuandika tena ujumbe mwingine kwenye akaunti yake Instagram. Kwanza ameanza kwa kuposti picha ya mtu ya kichwa cha mtu ambacho kinaonyesha huyu mtu amefunga sikio.
Okay? Sikio lake kalifunga na sini nini hiyo ni pila hiyo.
Amefunga na kamba
Na uzi kabisa huo wakawa. Yaani maanake ni kama vile haruhusu tambala fulani.
yani ni kama vile tambara fulani hivi.
Yep.
Amefunga sikio lake.
Kwa maanake haruhusu kusikia.
Alafu akasema huyo ni mimi.
Ni yeye. Yaani ukimwona hivi kafunga masikio maanake hataki kusikia kitu chochote. Hataki kusikia chochote kuhusiana na mpenzi wake. Hataki kusikia maneno yote mabaya.
Alafu hapa akaja akasema kwamba he doesn't love you, kwamba watu wanasema kwamba hakupendi.
Hakupendi wewe.
Sasa yeye anaonesha yeye sasa sikio lake amelifunga.
Unajipendekeza tu. Okay.
Alafu huku yuko anawaza tu kwamba kwa kusema hiyo yote itakuwa ni wivu tu.
Unawasumbua.
Kwamba hao wote wanaosema hivi hakupendi huo ni wivu.
Okay. Ni wivu tu unawasumbua of course. Kwa hiyo sometimes inabidi ukitaka ufike mbali kwenye mahusiano yako usisikilize maneno ya watu. Sometimes amua. Unajua ndio maana kuna watu wengine wanaamuaga hata unajua ili uweze kuendelea unaambiwa sometimes usisikilize watu, watakuchelewesha. Sometimes inabidi uwe na maamuzi yako mwenyewe kwamba mbona nimeishi sana kwa kuwasikiliza watu lakini kwa siendelei, inabidi sasa hivi nisisikilize mtu yeyote. Na ndio maana watu wengine mwanamke akishaolewa anafundwa na ndugu zake, anaambia siku ya mwisho anaambia kama hivi, nenda kule msikilize mume wako na usisikilize majirani, kwa sababu wale majirani watakuvunjia mji wako. Huwezi kujua wana lengo gani, wanakuambia maneno afu unapokea unakuja juu. Msikilize atakachokuwa anakuambia mpenzi wako, mume wako. Hayo ndio yatakuwa maneno sahihi, sio ya majirani. Ziba sikio, jifanye sikio.
Na pale unapokuwa unaoa pale au unapokuwa mwanamke anaolewa, lazima anaambiwa maneno kama hayo.
Kwa anaolewa anaambiwa maneno kama yale kwamba kuwa makini sana na maneno ambayo yanatoka nje.
Wazazi ambao wako understand, lakini
Watu wanatoa maneno kule wanakuletea, tumemwona mume wako anakula na mwanamke. Kuna rafiki yangu mmoja yeye ashawahi kupata kisanga kama hicho. Majirani walikuwa na hiyo siku walikuwa kidogo nyumbani wapo hawako vizuri, na ilikuwa inaonekana kabisa hiyo siku manake walikuwa ni wanalala bila kula, hela haikuwepo ndani.
yeye pamoja na mke wake
Halafu jamaa akawa ameenda sehemu, alikuwa na shilingi kama 200 hivi, akawa kuna mdada mmoja akamwambia, yani hiyo siku maana alikuwa yani maana kulikuwa hakuna pesa ya kula hiyo siku.
walikuwa wanalala, walikuwa wamelala, ilikuwa wanaelekea kulala njaa. Sawa sawa
Umeona? Sasa jamaa akawa ametoka yeye ameenda kutembea tembea matembezi, alikuwa na kama shilingi 200, akaona nikinunua kikombe cha uji kimoja hapa kidogo ninaweza nikatuliza njaa, yule mwanamke bana atajijua tunafanyaje, atajuaje, naweza kalala.
sawa.
Sasa aliponunua kikombe cha uji, kuna mdada mmoja akatokea pale akamwambia, jamani, akawa anamfahamu, kakangu ninunulie, ninunulie, akawa ile uji akabidi amwachie tu yule mdada.
Sasa kuna jirani akamuona, akaenda kumwambia mke wake, yaani unalalamika una hela wakati mwanamume wako anamnunulia kule amemnunulia mwanamke uji na machapati manini. Mwanamke akamind akasema, yaani ndani hajaacha hela, alafu kumbe anaenda kununulia wanawake wengine kule mtaani, na yeye maana yake anakula alafu na anakula na wale wanawake zake. Ikawa ni ugomvi mkubwa sana, lakini mwisho wa siku jamaa alikuja akajielezea, akasema amekwambia nani? Ikabidi amtaje yule aliyemwambia. Jamaa akamfuata yule mwanamke, nizibitie hapa, umeona nimemnunulia chapati na machapati sima nini na mauji. Mwisho wa siku mwanamke akaona tu aibu, lakini ile kale kamdada kama panic kanataka kaondoke, kwamba unijali una wanawake zako wengine, unaniambia tu hauna hela ya kuemea leo, kumbe mtaani unaenda kula na wanawake zako.
Alafu mtaani kumbe
Kwa hiyo kakawa amepanic. Kwa hiyo usisikilize sometime maneno ya watu.
fanya utafiti kwanza.
Paula anakuambia ameziba sikio kabisa, hataki kusikiliza watu wanasema nini. Ili aweze kudumu kwa mahusiano yake. Ni kitu kizuri sana. Usisikilize mtu, usimwamini mtu yote kwa mahusiano yako, kwa sababu anaweza kukufelisha ukafeli kabisa.
Kweli. Sasa hapa bwana Paula hakukomea pale, bali tena akaja akaposti tena picha ya Rayvanny, alafu akaandika kwamba his eyes. Alafu akaweka emoji ya love na kuziba macho na ka emoji kama tamanio kwamba macho yake tumeme hoi.
Okay.
Yaani kama huyu ndo mnasema niachane naye, basi ni anasema reaction yangu mimi, jibu langu mimi nafunga masikio.
Yanamuua mtoto wa watu. Umechelewa. Sisikii, sitaki kuwasikiliza kabisa. Macho yake yananiua, nena cha hoi. Lakini watu wasema wanadai kwamba Paula kuja kufikisha miaka 37 kama mama yake, atakuwa ameachana na wanaume zaidi ya 10. Kwa sababu mwanaume wake wa kwanza anamweka public ni msanii. So unajua na maisha ya wasanii ni usanii usanii. Kwa hiyo anakuwa anahofia kwamba ataachwa kabla ya wakati na kuja kufikisha miaka 37, maana atakuwa na wanaume zaidi ya 10 ameshaachana nao hapo katikati. Kwa hiyo amejichanganya mwenyewe. Lakini huwezi jua, Mungu anaweza kama huyu ndo kama mwanaume wake wa kwanza ambaye tumemfahamu public na akawa wa mwisho pia, kwamba yeye huyu ndo akaja akaolewa na Rayvanny, wakafunga ndoa na wakapata watoto mpaka maisha yanafika tamati.
Na wa mwisho.
Kwa hiyo ndio usema kwamba watapendana mpaka watu mtaona wivu. Acheni kuongea sana. Yeye anakwambia kashafunga masikio na anampenda. Fahyma naye pia labda ndiye ana nafasi yake kwa Rayvanny. Unajua kila mtu ana play part yake. Huenda pia Fahyma yeye anajijua kwamba huyu hapa mimi ndo atanioa. Na huyu hapa anajua kwamba mimi nitaolewa na Rayvanny. Kwani shingapi? Unaona tena kuna kingine tena ambao kanampenda Rayvanny kindakindaki. Kana pia na yeye anako tu kibisho anaishi. Ni kawaida ya mastaa kuwa na watoto zaidi ya watatu, wanne, watoto wa kike wanakuelewa. Hiyo hao ni watu ambao wako public figures, zinaonekana kila kona. Kuna mtu yuko Kenya anampenda Rayvanny kufa na kupona. Kuna mtu yuko Rwanda, kuna mtu yuko hata China, anasema anampenda sana kaka. Unakuta macho mbona wanapenda wewe Paula, wanapenda karibia mabinti 40 50. Sio wewe peke yako. Kwa hiyo endelea kuziba masikio hivyo usisikie maneno ya watu na endelea kuonyesha upendo kwa mpenzi wako ufike mbali.
Tayari. Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.